Naitwa Atupele Nkwengwe, bila shaka naongea na wakili.
Naam. Unaongea na wakili Isaac Kasongo, yeye nomali na ng'aa.
Ndio, ndio.
Kutoka Tanzania Law Sociology. Tanganyika.
Nimesikia sifa zako, nina kipengele kaka, nina kesi.
Bwana, hamna kesi ambayo itanishinda mimi.
Kaka, hii kesi ni ngumu, ungenisikiliza kwanza. Kesi ni
Wewe ongea, tutajua namna ya kuchezesha sheria. Hamna kesi itanishinda.
kaka, hii kesi ni kesi hii ujue.
Nimeshinda kesi nyingi. Kesi ya Fundikila nimeshinda.
Eh, ndio,
Kesi ya kina Kabendele ya mwaka 2020 nimeshinda.
ndio.
Miaka hiyo kesi ya Bibi Titi mwaka 69.
Hapo
Nipo naitwa pale mahakamani, unamsaidiaje huyu? Sisi hapa ndo tumesimamia.
hapo unanipanga kiongozi, hapo nisikufiche tu, mimi nina kesi ngumu.
Wanamuziki hawa wakina Fei nimesaidia. Wewe unataka kitu gani?
Hizo ni cha mtoto kaka, kesi yangu ni sensitive, kesi ni ngumu, hii ni kesi
Kesi yako sensitive. Hamna sensitive under the sun. Hakuna sensitive. Just tell the
kaka. Kaka nielewe, hii kesi ni kesi.
sensitive. Nini bwana mdogo, wewe ongea kesi yako ni nini nijue na kusaidieje. Mimi ndo wakili Isaac Kasongo, yeye ndo mali na ngaa.
Ah, haya, kulikuwa kuna kidemu hapa mtaani na kitongoza kikanikataa, nikaona isiwe kesi, nikamuua mwanae afu nikamlawiti. Sasa hapa kesi nataka tuicheze, yaani hiyo sio kesi, kesi ni kuua kiongozi.
Umelawiti. Mimi yani hapo mimi mwenyewe natamani kukuona ukifungwa.
Sasa kiongozi, mimi nimekutafuta unitetee, nisikilize basi, nimekutafuta unitetee kaka, afu
Acha ufungwe. Yaani hiyo hamna sheria atakao kutetea.
kiongozi, nimekutumia hela hapo,
Sura ya 16 Penal Code inakuweka ndani mpaka kufa.
nisikilize
Na mimi natamani hata nione hicho.
kaka. Kaka, nimekupa hela ili tuichezeshe hii kesi.
Hela
Umesema umeshinda nyingi, wewe uliniahidi tunashinda hii.
nimekwambia nimeshinda nyingi.
Kiongozi, sasa hapo unataka kunikwepa kaka.
Sawa, za kina Rugemalira nilishinda, zilikuwa za kawaida zile.
Kaka, mimi kule nakulipa unitetee kule kuna manyampala kiongozi. Nataka tuwakwepe.
Acha ukakutana na manyampala wakufanyia hicho kitu. Na japokuwa sheria, kifungu cha sheria 154 na 157 kwenye ibara ukiingia ndani kinakataza kufanya hivyo.
Kaka sasa kaka nisikilize basi.
Ila mimi nitaruhusu manyampala wako.
Kaka usiseme hivyo kaka.
Sawa, uonjwe kidogo.
Kaka sasa mimi nimekulipa tuchezeshe hii, tunachezesha hii, mbona kesi cha mtoto hamna sensitive Tanzania kaka.
Nilikuahidi
Kaka nisikilize basi.
hela nimekula namna kitu utanifanya na sheria hizi hapa na nitasimama.
Kaka wewe hela kula tuchezeshe hii kitu cha msingi tuchezeshe family life mimi nipate.
Jamani, ulikosa kweli wa kufanyia.
Sasa
Mbona kubaka ningesema tutetee tupeke ile michezo ya kesi kwamba hakimu atupe peni mwanamke aokote. Mtoto mdogo ulishawishika na nini jamani?
kiongozi, mimi nilikuwa nataka kumkomoa tu.
Mtoto mwenyewe anaitwa Idi.
Usiseme hivyo kaka.
Tutegemea ujue ni mtoto ugaidi, mtoto Idi kazua balaa, wewe unafungwa.
Basi kiongozi, tuchezeshe tu, mimi sirudi tena, tuchezeshe hii kiongozi hapa. Hii ya mwisho kiongozi, nisikilize basi.
Nye njoni. Takimbie.